Kutoka 88.5 mpaka 88.7, yaani ni Dar mpaka Moro. Tumeifuata ambulance boat, boti ya uokozi inayosafirishwa kutoka Mtwara kuelekea Ziwa Victoria, Mwanza. Mpaka sasa imezikata kilomita 1100, imepita Songea, Njombe, Iringa na sasa Morogoro. Leo ni siku ya 14, imefika Msamvu, Morogoro. Nami nimefuata habari usalama wa chombo kila mahali. Total Energy wameweka station. Huyu ni Amid Msham, yeye ni dereva anayesafirisha ambulensi hii. Anatuelezea ni changamoto zipi wanapitia na watatumia siku ngapi kufika Mwanza leo ikiwa ni siku ya 14.
Dereva, kwanza pole sana na safari.
Asante sana, asante sana.
Kwa jina lako unaitwa nani?
Naitwa Hamidu Mshamu Mwege, mfanyakazi wa Rafael Logistics.
Mmechukua siku ngapi mpaka kufika Morogoro siku ya leo?
Siku 14 leo.
Siku ya 14.
Yeah.
Ni kuisafirisha tu boti na mtatumia siku ngapi?
Maximum ilikuwepo ni mwezi mmoja, lakini inaweza kafika siku 25 hadi hiyo 30. Yeah.
Mtu mwingine anaweza akajiuliza kulikuwa hakuna njia nyingine yoyote ya kusafirisha hii boti kutokea Ruvuma mpaka kufika Mwanza?
Hakuna njia nyingine yote kwa sababu soma pita Dar es Salaam kuna flyover nyingi, kwa hivyo hii ni kubwa, ni pana na imeenda sana juu. Kwa hivyo katika zile flyover unajua tunatumbukia chini, sio? Kwa hiyo itagusa juu. Na ndio maana tumepita huku njia ambayo haina flyover na haina changamoto nyingi.
Na ni usiku na mchana.
Hapana, mwisho saa 12. Tunaanza safari saa 1 asubuhi mpaka saa 12 tunafunga safari ya.
Ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo njiani?
Changamoto tunazokuta ni waya za TANESCO na miti. Waya za TANESCO huwa wanakata umeme, isipokuwa sasa inakuwa ziko chini sana, na hii ni mita 7.5 kwenda juu. Kwa hivyo lazima yani waya zile ziinuliwe na lazima umeme uzimwe, kwa sababu wale wanaoshika ni watu walio si watumii miti, wanatumia kwa mikono. Na changamoto nyingine ni miti, ila tumejiandaa tuna chainsaw. Ila chainsaw sasa inachukua muda kukata, wakati mwingine mti mkubwa sana. Ndio hiyo changamoto kubwa ambayo tunatugea. Lakini kwa swala barabara, kutoka tulipotoka ni lami tu mpaka hapa tulipo Morogoro, na nafikiri mpaka tunapofika kote ni lami, barabara ni nzuri.
Mnapita wapi na wapi na wapi?
Kutoka hapa Morogoro tutapita Dodoma, tutapita hii njia mpya hii ambayo walitengeneza sasa hivi, alafu tukifika Manyoni hatupiti Singida, tunapita Tabora. Tabora tunarudi Nzega, Nzega Shinyanga, tunaelekea Mwanza.
Wengi wanaiona tu boti na wananchi wanajitokeza kuishangaa. Kwanza huu umati mnakutana nao kila mnapofika?
Kila mkoa tunakutana umati mkubwa sana tena sana. Masasi tumekutana na watu na vijiji vyote vya katikati hapo, tunakuta watu wanapunga mkono, napunga mkono, napunga mkono. Songea, Njombe, Suna Mtumbo, kote watu wanajaa sana.
Labda kwa mtu anaweza ukamuelezea labda hii boti kazi yake ni ipi?
Kazi yake ni ya uokoaji, kwa sababu kuna matukio mengi sana ya majini, kwa hiyo wanashindwa watu kwenda kujisia kuwasaidia watu, sivyo? Na kule kwetu Mwanza mara nyingi wanategemea usafiri wa maji na kuwachukua watu labda wajawazito, wagonjwa kutoka sehemu moja kuja kuleta hospitali kuu ya Mwanza. Ni hivyo.
Okay. Na labda kuna mauzauza labda ya boti kutaka kushake kwa sababu ya ukubwa, labda kuzidiwa na gari unaloendesha.
Hapana, hii trela yetu ni aina fulani, sio trela za kawaida. Hata ukiangalia mwenyewe utaiona kwamba ni trela, huwezi kuziona barabarani. Kwa hiyo inaweza kumudu mzigo na inaweza kuhandle. Umeona kwamba hata ikisheki ni inakuwa ni booster tu, kwamba ni kawaida tu, inanesa. Umeona kama vile inavyonesa boti majini, ndivyo hivyo.
Na hii ni safari yako ya ngapi?
Safari zetu sisi ni hizi ni nyingi, kwa sababu sisi huwa tunapakia ama binomo ni nyingi, isipokuwa hii nimefurahi kukuta watu wengi sana barabarani wakishangilia na wakimtaka dereva, dereva, dereva. Imekuwa supply kubwa sana Najiona kwamba kazi yangu ni nzuri, sichukii, naipenda sana kazi yangu.
Na kwa uzoefu wako au kwa kutokana na hii safari utakuwa umejiuliza maswali, hizi boti labda ziko ngapi hapa nchini au ndo ya kwanza?
Boti ya aina hii ya ambulance ya ukubwa ya uokozi sijaiona wala sijai kusikia. Hii nafikiri itakuwa ndio ya kwanza. Ni kubwa sana. Ukiangalia, ukiona hivi kwa mbali unaweza ukaiona ndogo, ila ukikaa kwa nyuma pale unaangalia hivi unajua meli. Na watu wengi wanajua wanaita meli. Ni kubwa mno. Na humo ndani kwa sababu ni mpya, tumeroki, hamna mtu yote kuingia. Ukichungulia hivi unakuta vitu ambavyo kuna vitanda kama sita hivi vimekaa vile vya wagonjwa na mtu yani kama vile hospitali. Ni nzuri sana. Yeah.
Hii boti kwa Tanzania iko peke yake. Ndani kuna ICU na wodi za kulaza wagonjwa 12, kama anavyotujuza afisa uhusiano wa shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC, Mariam Mayela.
Kwanza madam, ningependa ujitambulishe.
Naitwa Mariam Mayela, ni afisa mahusiano ama afisa habari kutoka shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC.
Labda kwa mtu ambaye ndo anaona hii kama meli kama boti, labda ni kwa ajili ya nini na inadili na shughuli gani?
Hii ni boti ya matibabu ama wanasema kwa Kiingereza ni ambulance boti. Boti hii kwanza kama mlivyokuwa mmeona kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa imetokea Mtwara ikiwa inaelekea Mwanza, na leo hii basi iko hapa mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari. Boti hii ni maalum kwa ajili ya kutoa huduma za dharura pindi inapotokea dharura katika maji. Kwa hiyo ni kama hospitali inayotembea ndani ya maji kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Ziwa Victoria pindi wanapopata dharura katika maji. Kwa hiyo ina vifaa vyote ambavyo unavijua viko hospitalini ambavyo vinaweza vikamhudumia mgonjwa. Lakini ina uwezo pia wa kuhudumia wagonjwa takribani 12 kwa wakati mmoja. Na ndani ya boti hii pia kuna chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU room. Ndio. Kwa hiyo ni yale yale ambao walikuwa wanasema wananchi wa mkoa wa Mwanza na viunga vyake ama Ziwa Victoria walikuwa na kilio kikubwa cha kuweza kupata boti ya namna hii kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wanapokuwa wanapata dharura katika maji ama usafiri majini.
Mtu anaweza akajiuliza kulikuwa hakuna njia nyingine ya kuipitisha hii boti kufika Mwanza zaidi ya kutumia barabara kwa siku hizo zote?
Njia zipo, lakini kiutaalam kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kuzuia boti hii isipite katika njia nyingine. Na mimi naamini mpaka kuamua kuileta boti ipite katika njia hii, kuna wataalamu mbalimbali ambao wako ndani ya boti hii, wakiwemo watu wa TANROADS, watu wa OSHA, watu wa TANESCO, na watu mbalimbali ambao waliweza kufanya survey ya njia gani bora ya kuweza kupitisha boti hii, na wakaona njia bora ya kupitisha boti hii basi ni hiyo ambayo kutokea Mtwara kupitia katika mkoa wa Njombe, Makambako na kuweza kufika Morogoro kuelekea kule Mwanza. Kwa hiyo ni utaalamu ambao umeweza kufanyika ama ni research ambayo iliweza kufanyika. Na ukiona Dar es Salaam kuna vizuizi vingi kupitia bandari ya Dar es Salaam. Kuna madaraja kama unaona yale ambayo ni makubwa kiasi kwamba boti hii kuna sehemu nyingine ikifika inabidi inyanyue labda ni hizo nguzo, na ndio maana tuna watu wa TANESCO. Kwa hiyo kama ingepita kwa upande wa Dar es Salaam kuja huku ingekuwa ni shida sana kwa wataalamu hao kuweza kukamilisha zoezi hili. Hiyo.
Na tuna boti kama hizi zingine au hii ndo ya kwanza peke yake?
Hii ni kubwa zaidi. Kuna boti nyingine mbili ambazo tunasema ni za search and rescue, utafutaji na uokoaji, ambazo zitakuwa zinafanya kazi sambamba na boti hii. Ina maana zile ziko more speed na zitakuwa zinachukua wagonjwa ama majeruhi ama mtu anayepokuwa amepata dharura kutoka sehemu mbalimbali na kuweza kuwaleta ndani ya boti hiyo.